Ndugu yangu vipi?
Mzigo wako niliokuahidi
Haiwezekani.
na zingine hizo.
Za kwangu zote.
Utaki?
Hiyo ni video ambayo inamuonyesha Dr. Mwaka akimfanyia mke wake surprise baada ya kumpa hizo pesa za Kimarekani, hela nyingi kwelikweli, na unaona kabisa mkewe alivyoingia ndani alikuwa ajui, baadaye tu anakuta kwamba kwenye kitanda zimewekwa hela nyingi kwelikweli, anauliza vipi, kulikoni? Alafu Mwaka anamwambia kwamba ni mzigo wako ambao nimekuahidi. Unaona mke wake anakuwa anashangaa kwamba haiwezekani, zote za kwangu hizi. Kwa hiyo unaona kabisa ni furaha baada ya kuona Dr. Mwaka amempatia mke wake mzigo mzito, pesa nyingi hasa hizi, na utaelewa ni kwa jinsi gani pengine Mwaka anampenda mke wake, kwa sababu kumpa zawadi ya hela kama hizi ni mapenzi ya dhati ambayo pengine mwanaume anaweza kuonyesha kwa mke wake. So ni video ambayo kila mtu amekuwa akiandika maoni yake juu ya kile ambacho Dr. Mwaka amekifanya kwa mke wake, kumpa zawadi hiyo. Kwa mfano, kuna huyu mmoja ameandika, Mwaka ndiye mwanaume pekee aliyebaki, wengine wote walikufa kwenye vita vya dunia. Na kuna huyu anasema, nimejikuta tu najisemea zangu, nipo tayari kuolewa na Dr. Mwaka, yani ndiyo ndoto yangu mimi. Kuna mwingine amesema, wako sayari gani na mimi niende? Yani watu ambao wanatoa zawadi kama hizi kwa wake zao, wako sayari gani? Anauliza hapo. Mwingine ameandika, ndio maana wake zake wanapatana, mambo maresh kama hayo. Kuna mmoja amesema, atuache kidogo Dr. Mwaka, asitake watu wakamdangie. Kuna huyu ameandika, jamani, hana mpango wa kuoa mke mwingine, niko hapa. Anajipigia promo huyu. Alafu kuna mtu mwingine amesema hahitaji mke mwingine, anauliza kwamba kama pengine Mwaka angefikiria kuoa mke mwingine, na hisi anasema yeye yuko tayari huyu. Na huyu amesema hapo hata tuolewe 10 fresh tu. Huyu ameandika anawapanikisha kaka zetu tu jamani. Huyu ameandika sisi wengine tutabaki kuwaona Instagram, watu wa hivi ambao wanatoa mitonyo mirefu kwa wake zao. Huyu amesema kwa wanaume huyo hata akioa wake wanne ana haki cause maaba anayajua. Kuna mwingine amesema kwa hali hiyo hata mimi ukewenza na utaka, hamna kuingilia hapo. Kuna mmoja ameandika yuko wapi huyu mimi niende jamani nicheze upatu majina 8. Kuna mmoja ametuma salamu hapa nahisi kwa mumewe, amesema baba Chanja popote ulipo ukipata mzigo wangu ni ukute, alafu akamtagi huyo mtu wake. Na kama hivyo mwingine naye ameandika bora niolewe na Dr. Mwaka. Kwa hiyo wanawake wengi wamependa sana hiki ambacho Mwaka amekifanya kwa mke wake, kumpa zawadi hii ya mihela. Kila mtu anatamani kuolewa, hata wake 10 yeye kwake fresh tu, hana shida yote, ni kawaida sana. Kwa hiyo unaona kabisa ni kwa jinsi gani watu wengi wamekuwa na maoni kwa hiki ambacho Mwaka amekifanya kwa mke wake. Nikuachie wewe mwana SNS, tuambie una maoni gani katika hili, lakini pia kubwa kabisa ni kusalia hapa hapa kwa taarifa nyingi zaidi.